Utuoshe dhambi.
Simama, simama mwenzangu, simama imara katika pengo hili. Ukeshe.
Ambatana nami, mimi ni Bwana Mwendwa Kaka Stano. Enda YouTube, subscribe, tuende pamoja. Asanteni. Mjambo wasikilizaji, watazamaji wangu, na wajieni siku ya leo na uchanganuzi wa riwaya ya Chozi la Heri iliyoandikwa na Assumpta Matei. Kama mnavyojua ni riwaya ambayo inatahiniwa mwaka huu. Kwa hivyo ningetaka tuambatane pamoja tukaweze kuchanganua wimbo wa Shamsi, tuone ule umuhimu wa wimbo wa Shamsi na vile vile tuone ni maudhui gani ambayo yanaweza kujikita ama yanaweza kutokana na wimbo wenyewe. Tukiangalia kuanzia ukurasa wa 129 katika wimbo wa Shamsi, tutaweza kuelewa wimbo huu una umuhimu. Kwanza ni wimbo wa kukuza maudhui ya uwajibikaji, kwani Baba Shamsi anafanya vibarua ili akaweze kumlipia Shamsi karo. Vile vile wimbo huu pia unakusudia kukashifu ufisadi, kwani Bwana Mabavu tunaona akinyakua, anakipoka kile kipande cha Baba Shamsi, kile ambacho alifaa kulima anakichukua kutumia hatimiliki bandia. Kwa hivyo huu ni ufisadi wa hali ya juu. Vile vile kuna unyanyasaji, kuna maudhui ya unyanyasaji, kwani aila ya Shamsi inakuwa ya kufanya kazi, yaani inakuwa vibarua katika shamba ambalo lilikuwa lao na likapokwa na Bwana Mabavu. Huko ni kunyanyasa. Vile vile hii inaleta dhana ya elimu ama maudhui ya elimu, kwani tunaona hapa Shamsi akiwa shuleni, kwani baba yake anafanya kazi kama kibarua ili akaweze kumlipia mtoto wake karo. Kwa hivyo kuna maudhui ya elimu. Mwisho kuna kuonyesha maudhui ya umaskini, kwani Shamsi kudai alitarajia baba yake, alitarajia mtoto wake aje kumvua kutoka katika umaskini. Hii inaonyesha ya kwamba alitia bidii kwa sababu walikuwa maskini ili akaweza kumvua kutokana na umaskini. Watazamaji, hapa namwalika mwalimu mwenza aendeleze maudhui ya wimbo wa Shamsi tukaweze kuelewa zaidi. Karibu mwalimu.
Asante, mimi ni wenu Bwana Mwinzi. Asante sana Bwana Mwendo. Nami niko tayari kuendeleza umuhimu wa wimbo wa Shamsi na nitaangazia maudhui kama vile ya kusuta undugu na unasaba. Watu wanawaajiri wenzao na kuacha wasomi kama vile Shamsi. Pia kuna maudhui kama vile kukashifu ukiukaji wa haki za wafanyikazi. Kwa mfano, unapata kana kwamba wafanyikazi wanalipwa mishahara duni. Pia kuna maudhui kama vile kubainisha ukosefu wa uwajibikaji wa Shamsi. Unapata ya kwamba Shamsi analewa kama kibanda cha kutafuta mbinu mwafaka ya kukabiliana na changamoto za maisha. Pia unapata ya kwamba kuna maudhui kama vile kuonyesha madhara ya ukosefu wa chakula. Baba Shamsi anakufa kwa kumbugia vijisumu vya mizizi ya mwitu pale. Kwa hivyo maudhui yale yanajitokeza katika riwaya ya Chozi la Heri. Na mwisho pale napofikia tamati, unapata ya kwamba kuna maudhui kama vile kukashifu utepetefu au uzembe wa viongozi. Unapata ya kwamba hospitalini hakuna dawa, jambo ambalo linasababisha kifo cha babake Shamsi. Asante sana, na ninapomalizia ningemwalika mwalimu mwenza ili aweze Kuangazia maudhui zaidi ambayo yanajitokeza. Karibu.
Asante sana mwalimu. Ningependa pia kuangazia umuhimu wa wimbo wa Shamsi kama wimbo ambao umetumika kuonyesha suala ama maudhui ya utabaka, kwani tunapata kwamba kuna hospitali za walala hoi na walala heri, mahali ambapo babake Shamsi anafia kwa ukosefu wa dawa ni hospitali za walala hoi, hivyo basi kuzua utabaka katika jamii. Kupitia kwa wimbo huu wa Shamsi pia tunapata kwamba maudhui ya ukengeushi yanajitokeza, kwani Shamsi anatafuta mbinu ya kukabiliana na changamoto za maisha kwa kubugia pombe badala ya kutafuta mbinu mwafaka zaidi za kukabiliana na changamoto za maisha, licha ya kuwa yeye ni msomi. Mwisho pia naweza kuangalia kwamba kupitia kwa wimbo huu wa Shamsi kunadhihirika matumizi mabaya ya vileo, kwa sababu tunapata kwamba Shamsi mwenyewe anaeleza kwamba akifika nyumbani huenda bialua ataweza kujichukulia kidogo kitakachokuwa kimesalia ili aweze kukitumia, asije akarudi nacho ulevini na kufika na kiishie kule. Kwa hiyo tunapata matumizi mabaya ya vileo. Asanteni sana, nimekuwa wenu Bwana Mugambi na ningependa kuwaambia wasikilizaji na watazamaji kwamba tupatane katika kipindi kingine kijacho pamoja na walimu wenza. Asante na shukuru.